Wafanyabiashara katika soko kuu wilayani Babati mkoa wa Manyara wamegoma kuendelea na biashara zao wakilalamikia kitendo cha halmashauri kupandisha ushuru kwa bidhaa zinazouzwa sokoni hapo, ikiwemo mkanganyiko wa kulipa ushuru zaidi ya mara mbili katika biashara zao. Tupate taarifa zaidi.
Tatizo la halmashauri wanadai kwamba tulipe gunia shilingi 1,000 na tumeshindwa kulipa ushuru kwa sababu sio soko hili tu nikilipa shilingi 1,000. Masoko yote yanalipa shilingi 500 na tumetuma kwamba wenyekiti wetu waende wakaombe tulipishe ushuru wa shilingi 500, mpaka sasa hivi hatujapata majibu. Tumegoma kuuza sokoni mpaka dakika hii.
Tuko tayari kulipa 200 kwa siku, lakini swala la kwamba shilingi 130,000 sijui na 30 sijui shilingi ngapi, sisi hatuko tayari kulipa. Binafsi siko tayari kulipa.
Hizo ni ushuru. Yaani kama unavyoona kwamba hizi nyanya hii ni kreti moja. Naomba kwamba nitoe shilingi 1,000 ushuru. Na sisi malengo yetu kwamba tumeomba yani ushuru wametupandishia kutoka kwenye 200 mpaka kufika kwenye 1000. Sasa tukaambia basi muangalie angalau nani uwiano wa masoko mengine, kwa mfano jiji la Arusha, Mwanza, Singida, wenzetu wanalipa ushuru kreti shilingi 200.
Ni wafanyabiashara katika soko hili la Babati wakieleza namna kero hiyo ya kutakiwa kulipia ushuru wa shilingi 1,000 kwa kila mzigo wa bidhaa zinazoingizwa sokoni hapa. Lakini huyu ni mwenyekiti wa soko hili la Babati.
Sasa kiwango cha shilingi 1,000 wameona kwamba kinawaumiza, na matatizo haya wameshapeleka kwa mkurugenzi, wameshakaa vikao mbalimbali kujadili hili swala, na mpaka sasa hivi ninavyoongea barua nyingine ziko kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya kuhusu tatizo la ushuru wa shilingi 1,000 kwa gunia na kreti na tenga la nyanya kwa shilingi 1,000.
Na baada ya sekeseke hili la kugoma kuendelea na biashara ndani ya soko hili, Channel 10 ikamtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya Babati Fortunatus Wema kuzungumzia hili.
Lakini leo hii asubuhi kapata taarifa kwamba wamegoma kuendelea na kuuza. Lakini msingi hasa wa kupandisha kutoka shilingi 500 kwenda 1000 ni huu. Pale sokoni pale kwa siku tunazalisha tani 1 ya taka ambazo tunalazimika sisi kwenda kuzitupa.
Kutoka hapa wilayani Babati mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.